Naam, chama hicho kinadai kwamba ushirikiano huo utawafanya watu kufutwa kazi.
Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatuarifu zaidi.
Deliberate on the status of our intention to go on strike starting on Monday.
Ukiwa umesalia muda wa chini ya saa 48 kabla ya kuanza kwa mgomo huo uliopangiwa, viongozi wa chama hicho wanaonekana kubadili msimamo na kutangaza kwamba wataruhusu mashauriano.
And after lengthy deliberations, we were requested to pause our strike action and to allow dialogue to take place.
Chama cha wafanyikazi wa sekta ya uchukuzi wa ndege nchini kimesema kinanuia kukutana na waziri wa uchukuzi Davis Chirchir kuwasilisha malalamishi yao.
We will postpone our strike action for 2 weeks.
Kikiongozwa na katibu wake mkuu Moses Ndiema, chama hicho kimesema kinanuia kuafikiana na serikali kuhusiana na mkataba unaopendekezwa kuafikia baina ya serikali na kampuni moja ya India kuimarisha uwanja mkubwa zaidi wa ndege humo nchini. Mkataba ambao wanasema ndiyo swala kuu katika mgomo wao na ni sharti lishughulikiwe.
That we are getting into discussions with the government and KAA with a very clear mind that we are opposed to anything called Adani. Anything, any trace of Adani, we are not going to allow it.
Chama hicho kinachowakilisha wafanyikazi wa viwanja vya ndege kinasema kuwa mkataba huo unaopendekezwa uliotangazwa mwezi uliopita baina ya serikali ya Kenya na kampuni ya viwanja vya ndege ya Adani nchini India utawafanya watu kupoteza ajira iwapo utaafikiwa.
The discussions and deliberations of the government not bear fruit. And after 2 weeks, we are not reissuing a notice. We will decide when, what time, and how to start our strike. We can do it the next hour. We can do it the next day. We can do it after 3 days, a time of our own choosing.
Kadhalika, chama hicho kimebainisha wazi kwamba wasimamizi wakuu wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA na shirika la ndege la Kenya Airways zinafaa kuwajibika kwa kutohamasisha wafanyikazi wa uwanja huo wa ndege kuhusu mkataba huo.
The highway of relieving some people, some managers of their roles, both at KAA and KQ. We will not end this dispute with the same people who have occasioned pain, who have come up with punitive policies, decisions against our members.
Tayari halmashauri ya viwanja vya ndege nchini imesema kuwa hatua zimechukuliwa kuhakikisha kwamba shughuli kwenye uwanja huo wa ndege zitaendelea bila tatizo lolote, huku mashauriano ya kuepusha mgomo wa wafanyikazi uliopangiwa kufanyika siku ya Jumatatu yakiendelea. Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.